Kwa hiyo kimsingi tunasema kwamba forex kama forex hii imetokana na neno foreign exchange, kutokana na neno foreign exchange ambalo wamechukua initials za mwanzo wakapata forex, lakini hii lazima ujue kabisa hapa inahusiana na mabadilishano, umeona, mabadilishano ya pesa za kigeni lazima ziwe currency mbili za nchi mbili tofauti. Ikiwa currency mbili za nchi mbili tofauti. Kwa mfano sasa tuseme tuna ndo kama hivyo nilivyokuwa nakwambia ile mfano wa TZS, lakini nimekupa tu mfano wa TZS, ila mara nyingi kwenye kutrade tuna trade currency ambazo zina nguvu, labda USD CAD. Naona pia niandike hapa kwa herufi kubwa ili eleweke. Kwa mfano tuna euro USD, umeona tuna GBP USD, umeona tuna labda USD JPY. Sawa, sasa hii mabadilishano ya pesa za kigeni, pesa za kigeni hizo ni zipi? Ndio kwa mfano Euro USD. Euro USD hii inaitwa pair kwenye forex, tunaita pair, lakini imeunganishwa ni pesa mbili, ni currency mbili. Euro ni pesa ya Umoja wa Ulaya, umeona, na USD ni pesa ya Marekani. Kwa hiyo pair moja lazima iwe na currency mbili. Ndio tunarudi kwenye maana ya forex kwamba ni lazima iwe ni mabadilishano ya pesa za kigeni, mabadilishano ya currency mbili za kigeni, lazima ziwe currency za nchi mbili tofauti ili ziweze kubadilishana kulingana na rate ambayo zipo nayo kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanapelekea hizo rate zinakuwepo kwa kiwango ambacho kinakuwepo. Kwa hiyo mabadilishano ya pesa za kigeni ndo kama haya Euro USD, GBP USD, USD JPY, hizi ndo pesa za kigeni. Mabadilishano yake ndo kama nilivyotoka kupa mfano kwamba mtu anaweza akatoka mtalii akatoka labda ametoka Uswisi au ametoka Uingereza anaenda Marekani, anaenda na hela zake za Uingereza zile. Akifika kule lazima exchange hela zake. Sasa kwa wenzetu kwa sababu ameendelea, unakuta ana uwezo wa kuzibadilisha hata akiwa yupo Uingereza huko huko akazibadilisha akapata USD akaondoka nazo USD. Sasa kile kitendo, yani kile kitendo tu cha kubadilisha euro kuwa USD, ile ndo forex. Umeona, yani wala usitaki kucomplicate kitu sana, maana ya forex lazima uielewe katika urahisi kabisa. Umeona, lakini tunavyoendelea mbele ndo tutazidi kuingia deep hii maana na itazidi kutanuka na itakuwa na maana pana, lakini maana yake halisi imetoka ni hiyo, mabadilishano ya pesa za kigeni, pesa za nchi mbili tofauti. Hata sisi Tanzania na Kenya tukiwa tunabadilishana tunafanya forex. Ukibadilisha pesa ya Kitanzania ukaenda labda benki ukaambia mimi na milioni 1 za Kitanzania nataka mnipe hela za Kikenya nibadilishe, kwa sababu hatuna yani pesa, huwezi kuinunua pesa nyingine. Huwezi kuitumia pesa ya Kitanzania kuinunua pesa ya Uganda au kuinunua pesa ya Rwanda au uitumie pesa labda ya Kenya kuinunua pesa ya Tanzania au ya Sudani. Pesa unaitrade dhidi ya pesa nyingine kulingana na rate mbalimbali, kwa sababu pesa sio bidhaa kama nguo, useme utatumia labda 10,000 kununua nguo. No, pesa unaitrade dhidi ya pesa, dhidi ya currency nyenzake. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo unapokuwa unaitrade currency ya nchi moja kwenda currency ya nchi nyingine, hapo ndo inapopatikana forex. Sasa basi, kwa sababu umeshaelewa kwa basic ya kawaida maana yenyewe ya forex na namna jinsi forex currency zenyewe tunazozizungumzia kwamba zinakuwepo currency, kuna kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa tujifunze mapema kabisa kabla hatujafika mbali, na kitu chenyewe ni kwamba hizi pair ambazo unaziona Euro USD, US, GBP USD, USD JPY kwenye forex kuna major pair na minor pair, yaani kuna pair kubwa na pair za kawaida. Hizi pair zina kwanza, ili tuelewe hicho kipengele lazima tuelewe kwenye hii biashara forex, sisi kama traders, sisi sasa tunaitwa traders. Na tena tuseme kabisa kwamba ni retail trader. Retail traders. Retail trader ndo watu kama mimi na wewe ambao tuna trade kupitia vifaa vya simu. Tuna trade tukiwa majumbani kwetu, tukiwa kwenye vyombo vya usafiri, tukiwa kwenye magari. Yaani sisi ambao tuna trade kupitia broker, sisi tunaitwa retail trader. Unaona? Na sisi retail trader tunasema kwamba Tunavyo trade sisi retail trader sokoni, hatupo peke yetu kwenye masoko haya yote ya kimataifa, kwa sababu kuna hili soko la currencies ambalo ndo forex hasa. Forex ni hizi currencies kama hizi nilizokuonyesha hapo. Kwenye soko kuna sisi hapo retail trader, lakini kuna watu wengine ambao wapo sokoni. Hawa hapa ni mabenki, banks, lakini kuna, niweke hapa chini yake, kuna watu wengine ambao wapo sokoni ambao ni government. Wakati huo huo kuna watu wengine ambao wapo sokoni ambao ni nasema kwamba hedge funds. Hedge funds umeona. Alafu kuna hawa ambao ni speculators au traders waliofanikiwa wakafanikiwa kufungua kampuni ambao tunasema tunaweza tukaita kwamba trading company. Hawa kwa ujumla wake ndo tunasema kwamba yani wake kabisa hii alama, hawa ndo market participants. Hawa ndo watu wanaohusika sokoni kwenye soko la forex. Tunavyosema hiyo Euro USD, GBP USD, USD JPY, hayo ni masoko ya kimataifa ambayo hayo masoko ya kimataifa, hiyo Euro USD inakuwa ina trade katika hela, katika bei fulani, yani inakuwa ina trade katika bei fulani. Tutaenda kuangalia tukuona mfano halisi na namna gani jinsi ya kuisoma hiyo chart, pair yenyewe ya Euro USD na kujua ina trading kwenye ngapi. Lakini hiyo Euro USD kuna watu ambao wanaiuza na kuna watu ambao wanainunua. Watu wanaoiuza na kununua hao ndo traders, ndo matrader. Lakini katika hao matrader usizani kwamba tupo sisi tu, labda sisi tunao trade na kupitia kwenye simu, kupitia kwenye mabroker. Traders wapo wengi, na kimsingi sisi retail trader ambao ndo tuna trade kupitia kompyuta au simu, sisi mara nyingi huwa tunasema kwamba ni kama pati ya mwisho kabisa ya wamiliki wa hii game. Hii game ina wamiliki wake, watu ambao wanaimiliki. Mwanani, watu ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu na ndo kazi yao hasa. Hao wapo mabenki. Mabenki ndo kazi yao hii, miaka na miaka, miaka nenda miaka rudi. Mwana, mabenki miaka yote huwa wana kawaida au wana utaratibu wa kutrade, wana trade wakihitaji hela ya nchi fulani lazima wa trade waipate. Umeona? Na mabenki wanahitaji, hata leo hii ukienda benki yoyote ile, tawi lolote lile labda la NMB au CRDB au sijui Amana benki au wapi, ukienda ukawapelekea hela zako, labda una milioni 5 za Kitanzania, ukamwambia mimi nataka nibadilishe, mnipe hela labda za Uganda au South Africa au Nigeria, unazipata, wanazo. Umeona? Wanazo. Sasa unaweza kujiuliza kwamba wanazitoa wapi hizi hela? Umeona? Hizi wanapozitoa ndo kupitia trading. Wao wenyewe wana trade mabenki. Wakihitaji hela nchi fulani wanaitrade na wanakuwa wana purpose zao, wanajua kwamba kwa wakati huu tunatakiwa tuwe na hela labda ya Kenya, wakati huu tuwe na hela ya South Africa, wanakuwa wanaenda wana purpose zao. Sasa hapa hatuzungumzii soko dogo la hizi nchi ninazozitaja, tunazungumzia nchi kubwa kama Marekani, Umoja wa Ulaya na manchi mengine ambayo yanaendesha uchumi kwa kiasi kikubwa sana na yana trade kwa kiasi kikubwa. Unaona? Kwa hiyo dunia nzima, mabenki dunia nzima yanafanya forex, yanadili na forex yani 100% kwa sababu yanadili na currencies. Mabenki yote unayojua wewe. Na huyo ndo mtu mkubwa kwenye hii biashara ambaye ana uzoefu kwa sababu yeye amekuwa akifanya kabla maendeleo ya device hizi simu, mabroka wajaja, sisi retail trader hatujaingia kwenye mfumo wa kwanza kutrade. Mabenki wao walikuwa wana trade. Wao wana trade kwa mfumo tofauti na sisi. Mabenki wao wanavyotrade, wana trade kwa wana make deals wao wenye bila kupitia broker.
Wao wenyewe kuna mfumo wao unaitwa interbanking. Kuna system yao kabisa ambayo ipo, ni system ya kibenki ambayo inaitwa interbanking, ambao huko ndo wanakuwa wana trade currency tofauti tofauti, umeona, lakini hawapitii broker, yani haweki hela sijui kwa broker kama sisi retail trader ambaye lazima uwe na broker, una deposit hela kwa broker afu unaenda ku place trade zako kwenye MetaTrader. Wao wana mfumo wao tofauti, na wao ndo maana wamedominate hili soko. Tutaenda kuona baadaye mbele huko, na tutaenda kuona wao ndo wenye uwezo wa kufanya manipulation, kwa sababu wana siri nyingi za hii soko na wanajua mambo mengi na wana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote kiukweli. Bwana, kwa hiyo huyo ni mtu mkubwa sana au participant mkubwa sana kwenye soko la forex ambaye ni benki. Mabenki yote, ninaposema benki maana yake namaanisha mabenki yote unayojua wewe. Sasa hapa tuzungumzie benki hizi ndogo za hapa Bongo, tunazungumzia mabenki hayo makubwa ya huko nchi za wenzetu. Unaona? Haya, tutaenda kuyaona na mifano yake, lakini participant mwingine mkubwa ni government. Serikali yoyote ya nchi yoyote ile inahusika na forex kwa namna moja au kwa namna nyingine, kwa sababu forex ni nini? Forex ni kama tulivyotoka kuitambulisha kwamba ni kitendo cha mabadilishano au kubadilisha pesa za nchi fulani dhidi ya pesa za nchi nyingine. Umeona? Foreign exchange. Kwa hiyo government inaingiaje? Government inaingia kwa njia nyingi mno, nyingi mno, lakini kimsingi njia kubwa kwamba government yeye ndo mtunga sera, yeye ndo mtu ambaye anasimamia, anatunga na kusimamia sera katika nchi yoyote ile. Sasa government kupitia central bank ama benki kuu ana sera mbalimbali ambazo pia zinaweza yani sio zinaweza, zina nguvu na zina influence masoko haya ya forex. Zina influence masoko ya forex, inaweza yakapanda au yakashuka. Yaani currency fulani inaweza ikapanda dhidi ya nyingine au currency fulani inaweza ikashuka dhidi ya currency nyingine. Kwa hiyo government wanahusika kwa asilimia kubwa sana kwenye mambo, kwenye trading, kwenye forex wanahusika kwa asilimia kubwa, hasa kwenye hizi currencies, kwa sababu kwa mfano euro au tuchukulie USD. USD ni pesa ya Marekani. Marekani kuna benki kuu ya Marekani ambayo inafahamika kwa jina maarufu sana, wanaita Federal Reserve. Hiyo ni benki kuu ya Marekani. Benki kuu ya Marekani yeye ndo anayeamua kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho waga wanakifanya ambacho kinaitwa riba, interest rate. Benki kuu ya nchi yoyote ile yenyewe ndo ina nguvu au ina uwezo wa kuamua kwamba kushusha riba au kupandisha riba, kama ambavyo unaonaga hapa Tanzania. Benki kuu yetu ndo inayopandishaga riba na kushusha riba. Utasikia riba sasa hivi 6% au utasikia wanasiasa wanalalamika benki inatakiwa itushushie riba ili wananchi, vitu kama hivyo. Hivyo vitu vina maana kubwa sana kiuchumi. Ni kwamba tu hatuoni maana yake hapa Bongo Bongo kwa sababu hatuoni impact ya hivyo vitu katika nafasi yake, lakini kwa nchi za wenzetu zilizoendelea, ukisikia interest rate imeshuka au imepanda, ujue soko lazima linaitika tena kwa nguvu, kwa sababu ni kitu kikubwa na matraders wengi watakimbia kwenda kufanya maamuzi sokoni. Mbona maamuzi kulingana na nini? Na hiyo interest rate. Tutaenda kuisoma kwenye fundamental trading, tutaenda kuiona kazi yake na namna gani jinsi ya kuitrade hiyo interest rate. Lakini kimsingi ni kwamba government anahusika na forex 100% kupitia benki kuu, kwa sababu benki kuu yeye ndo anayepanga riba ya nchi ya benki zote katika nchi yoyote. Katika nchi yoyote ile utaratibu ni ule ule dunia nzima. Kunakuwa kuna benki kuu alafu kunakuwa kuna commercial banks. Commercial bank ndo kama hizi NMB, CRDB, sijui na nyinginezo hizi. Hizi ni commercial bank. Hizi commercial bank zinavyowakopesha wateja wake ambao ndo mimi na wewe tunakwenda kukopa, huwa tunapangiwa riba. Unaenda kuchukua labda milioni 50, utaambiwa utarudisha kwa riba labda ya 6% au 7%. Sasa kimsingi hii riba inatokea wapi? Hii riba inatoka benki kuu. Benki kuu yeye ndo anayewapangia hawa commercial bank, benki za kibiashara zote kwamba riba iwe kiasi fulani. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba kwa mfano riba ikishushwa ikiwa ndogo, labda unakopa milioni 50 alafu riba yake utarudisha labda ni 2% tu, maanake hiyo huwa ina kawaida ya kuwa encourage watu wengi waende wakakope, kwa sababu riba si ndogo, unarudisha kiasi kidogo, kwa watu wengi wataenda kukopa. Kwa hiyo hiyo waga inapelekea hela inazunguka kwa watu wengi sana, mzunguko wa hela unakuwepo. Kwa hiyo serikali ikiona kwamba wananchi hawana hela, wanataka warudishe hela kwa wananchi, au kwamba uraiani hakuna hela, imetokea labda situation hela imepotea mtaani, wakitaka kurudisha hela mtaani ndo wanafanya kitu kama hicho, wanaishusha riba. Na hiyo kitu wanafanya benki kuu, wanashusha riba. Wakishusha riba, wana encourage wafanyabiashara wengi wanaenda kukopa mikopo, kama biashara zao zilikuwa zimekufa wanaziinua, wengine wanaanzisha biashara, kwa unakuta uchumi una stimulate na mambo ya kibiashara yanaendelea, uchumi unachangamka. Unaona? Lakini pia kuna kitu waga kinatokea kwamba kwa mfano ikitokea labda Kuna kitu kinaitwa I mean inflation, mfumuko wa bei. Bei zimepanda sana thamani, vitu vimepanda sana bei. Manake vitu vikipanda bei ni mbaya kwa uchumi, kwa sababu inaua uchumi na inashusha thamani ya pesa ya nchi halisi. Kwa wanachokifanya hawa benki kuu ili kucontrol, kuregulate, wanaenda kuipandisha ile riba. Kitendo cha kuipandisha ile riba manake wanawa discourage watu wafanya biashara wasiende kukopa, kwa sababu assume riba ilikuwa ni 2% ukikopa, lakini sasa hivi ukikopa milioni 50 labda riba ni 10%, utatakiwa urudishe hela nyingi sana. Kwa hiyo hiyo situation inawafanya wafanyabiashara wengi wanarudi nyuma, wanaona hii sio sawa. Kwa hiyo kitendo cha kurudi nyuma manake hela inapungua mikononi mwa watu, inabaki kwenye mabenki na kwa serikali. Kwa hiyo hiyo ni measure ambayo benki kuu huwa anaifanya. Hiyo tutaenda kuisoma in deep tukiwa kwenye fundamental trading, ina maana gani hasa, na hiyo ndo ambao hapo anashusha au anapandisha riba. Sasa katika nchi za wenzetu, nchi kama Marekani, Uingereza, hizo sera huwa zina nguvu kubwa sana, na kuna matrader wakubwa sana ambao wamefanikiwa, ambao wao strategy yao ni interest rate. Ana trade interest rate tu ndo strategy yake. Kwa hiyo waga hatrade ovyo ovyo, anasubiri mpaka interest rate ya nchi fulani katika hizi nchi kubwa tano duniani, labda Japani wameshusha interest rate, anajua kabisa hela ya Japani itaenda kushuka thamani, anaenda sokoni, anaenda kuisell. Umeona? Au Uingereza wameipandisha interest rate, anajua kabisa hela ya Uingereza itaboom, itapanda thamani kutokana kwamba wamepandisha au wameshusha. Kwa hiyo anaenda kufanya kitu anachotakiwa kukifanya kutokana na ile situation. Na hii interest rate waga inachukua muda mrefu, kama ikipandishwa au ikishushwa leo, impact yake sokoni, yani matokeo yake sokoni, kama bei ikishuka huwa inashuka kwa muda mrefu, na kama bei ikipanda inapanda kwa muda mrefu. Umeona watu wanaendaga mpaka mwezi, impact yake inaenda ni mpaka mwezi sometimes mpaka miezi miwili. Kwa hiyo ni issue kubwa sana kwenye forex. Umeona? Kwa hiyo government anahusika yani 100%. Nadhani nimekufafanulia umeelewa vizuri namna gani government inahusika kupitia benki, lakini kuna haya makampuni yanaitwa hedge funds. Haya ni makampuni ambayo makubwa, yana mitaji mikubwa, kazi yao ni kumanage funds, yana manage funds. Kunakuwa kuna funds za kampuni na kunakuwa kuna investor, watu mbalimbali ambao watu wa kawaida tu kama mimi na wewe ambao wanaenda kuinvest kwenye haya makampuni, lakini wanaweka kiasi kikubwa cha pesa. Hayo makampuni yenyewe yanakuwa yanaitwa hedge funds, yanakuwa yanafanya kazi ya kutrade, yanakuwa yana trade yenyewe, yani kazi yao ni kuongeza capital, lakini yanaongeza capital kupitia masoko ya public ambao ndo masoko ya forex, cryptocurrency, commodities pamoja na stock. Umeona? Kwa hiyo wanakuwa wana trade mitaji yao, lakini pia wana trade mitaji ya investors. Haya makampuni sio poa, ni makampuni makubwa vibaya mno, yanazungusha trillions of money. Yaani makampuni makubwa sana na yanafahamika duniani kutokana na money ama pesa ambazo wana manage haya makampuni. Yana manage pesa nyingi kiasi kwamba yani haya makampuni hadi yameuza shares kwa public, yani watu wananunua hisa, haya makampuni yameuza shares na yanamiliki mitaji mikubwa. Tutaenda kuyaona mbele huko mifano yake, lakini kuna kampuni kwa mfano moja inaitwa BlackRock ambayo ni kampuni ambayo ina manage funds, lakini ina manage funds kupitia nini? Kupitia forex. Yani kazi yao ni kutrade, kazi yao ni kuongeza mitaji. Unakuta wana mtaji labda wa trilioni 10, wanatakiwa wauongeze, waumanage kwa kuongeza ufikie labda trilioni 30 au 40. Kwa hiyo wanauongeza kupitia wapi? Wanauongeza kutoka kwenye masoko haya ya public ambayo ni forex, commodities, crypto pamoja na hizi index labda au stock. Huko wanakuwa wana trade kwa sababu hao yani makampuni ambayo yanakuwa yana wataalamu, yameajiri watu, wameajiriwa watu wengi, yani ni organization, ni taasisi kubwa kama mabenki unavyoona, yameajiri wataalamu mbalimbali ambao watu wanaweza kufanya analysis, watu wanaweza kuchambua kampuni ndogo ndogo na kujua kwamba zina uwezo wa kukua au hazina uwezo wa kukua. Watu wataalamu ambao wamebobea kwenye masoko haya ya kimataifa, watu wenye uwezo wa kufanya analysis za mastoku, ma crypto, manini, wenyewe wanakuwa wana invest huko. Ndio hayo makampuni yanaitwa hedge funds. Umeona? Na kuna maana kubwa, usione kwa nini nakuelezea hawa watu, kwa sababu hawa ndo washindani wetu mwisho wa siku. Alafu kuna trading companies. Hizi ni kampuni za trading ambazo unakuta watu waliofanikiwa kwenye trading. Sasa retail trader waliofanikiwa kama mimi na wewe, lakini wengi ni wazungu waliofanikiwa sana wale.
Umeona? Ndo wanakuja baadaye wakishagundua mbinu zao mbalimbali, strategy zao, na wakiwa wanatengeneza hela wanafungua kampuni zao, ndo hizo tunaziita trading companies. Umeona, kwa mfano kuna trader mmoja anaitwa Ray Dalio, ni trader ambaye amefanikiwa sana katika retail trader, ana kampuni yake. Umeona, na huwa anafundisha watu mambo mbalimbali. Umeona, kwa hiyo kimsingi hawa ndo watu ambao kama tunasema tunaingia uwanjani, ujue uwanjani tupo na trading companies, ujue uwanjani tupo na hedge funds, uwanjani tupo na government, uwanjani tupo na mabenki, na sisi wenyewe retail trader wenyewe kwa wenyewe tupo pia uwanjani. Hilo ndo soko la forex. Ndo yani hiyo ndo vita yenyewe tunaenda kupambana. Na wote hao unaoona hapo wanataka hela. Wote wanataka hela. Na kati ya hao lazima wengine wapate hela na kuna wengine lazima wakose hela. Umeona? Kwa sababu ndo hivyo, ndo namna jinsi ilivyo, lakini ndo maana unatakiwa upate mafunzo sahihi na uelewe vizuri ili ujue ni namna gani katika hawa, kwa nini hawa benki wanaibuka kuwa kinara kwamba wenyewe wanatengeneza hela most of the time. Umeona? Yani niwapange katika order yenyewe ya kazi kabisa. Retail trader tu wa mwisho kabisa. Kwa hiyo tutaenda kuona inakuwaje mbele kwa majukumu yao na vitu tofauti tofauti, lakini hawa ndo washindani wetu, hawa ndo washindani wetu sokoni. Hawa watu ndo wanao trade, na kimsingi naomba tuelewane vizuri kabla tujaenda mbali sana. Kwenye soko la forex bei huwa inapanda na kushuka. Naomba tuelewe mapema kabisa kwamba kile kitendo ukiona bei imepanda au imeshuka hata kwa asilimia 2 au 3, wanaoipandisha na kuishusha bei ni mabenki, hedge funds, mabenki na hedge funds, au kwa jina lingine huwa tunawaita smart traders au professional traders. Ndo hayo mabenki, hedge funds, kwa sababu yameajiri wataalam mambo ni ma professional kwenye mambo ya trading na analysis. Kwa hiyo kimsingi hawa mabenki na ma hedge funds wana trade kiasi kikubwa sana cha pesa, na ndio maana wao wana uwezo wa kuifanya bei ipande au bei ishuke, kwa sababu wao wana mtaji mkubwa. Forex ichukulia ni kama mzani, kuna kushoto na kulia. Kushoto ukiweka jiwe la kilo 2 alafu huku kulia ukiweka jiwe la kilo 3, basi ujue jiwe la kilo 3 lazima litambeba huyu jiwe la kilo 2. Umeona? Hivyo hivyo vice versa is true. Kwa hiyo forex na yenyewe ni kwamba ukiwa watu wengi wamebuy alafu watu wachache wamesell kwenye stock fulani au asset fulani, manake ni kwamba wale waliokuwa wengi ndio bei itaenda kule. Kama walio buy buyers ni wengi, bei inapanda. Kama sellers ni wengi, bei inashuka. Hiyo ni concept ya kawaida kabisa, tutaenda kuiboresha mbele, lakini tuielewe kwanza sasa hivi. Uichukulie kwa namna hiyo, yani buyer na seller. Buyer wakiwa wengi bei inapanda, seller wakiwa wengi bei inashuka. Umeona? Na hiyo ni kawaida hata katika maisha ya kawaida. Tukija tu kwenye maisha yetu ya mtaani kwamba mali au bidhaa fulani ikiwa watu wanaoinunua, wateja wengi sana wanaitafuta au wanainunua sana bidhaa, lazima hiyo bidhaa itakuwa adimu na itapanda bei. Tuchukulie mfano tu labda nini, kitu gani, labda mafuta yanavyokuwa adimu, buyer ambao ni watu wanaoinunua mafuta wanakuwa wengi, lakini bidhaa haipo, haipatikani. Kwa hiyo ndio maana bei yake lazima ipande. Lakini vice versa ni kwamba kitu kikiwa kinapatikana kwa wingi, ndio hiyo supply kinapatikana kwa wingi, lakini watu wa kukinunua hawapo au wachache sana wanaokinunua, bei yake lazima ishuke. Yaani hiyo ni ukweli katika sekta yoyote ile, hata watu wanaouza ndizi mtaani ni hivyo hivyo. Wateja wakiwa wengi, bei ya bidhaa lazima ipande. Wateja wakiwa wachache, bei ya bidhaa lazima ishuke. Bwana, sasa kwenye forex ni kwamba buyers, kuna watu wawili tu wanaoengage kwenye biashara kwenye forex ni buyer na seller. Yaani haya yote mabenki, ma hedge funds, ma government, sijui trading, retail trader, kuna buyer na seller. Kuna watu wanaonunua stock fulani au currency fulani au index fulani, lakini pia kuna watu ambao wanaiuza stock fulani au currency fulani au index fulani. Kwa kuna buyer na seller. Kwa hiyo soko, it's all about buying and selling, kuuza na kununua. Kwa hiyo ili yani hapa ili kuelezea namna gani sasa sisi retail trade ama ngoja nasema kwamba tuna watu wawili sokoni, tuna buyers alafu tuna sellers.
Kuna watu wanaouza na watu wanaonunua, na hao ndio watu wanaoliendesha soko, buyers na sellers. Ngoja niwape rangi yao ili tuanze kwenda nao kama inavyotakiwa. Sellers always, mara nyingi huwa wanakuwa represented na red color, alafu buyers mara nyingi huwa wanakuwa represented na green color. Kwa hiyo tuna hawa watu wawili na hawa watu wawili, buyers and sellers. Umeona? Hawa ndio watu wanaosababisha price ipande ama ishuke sokoni. Hivi ukiona price inapanda kama hapa hivi, umeona, kuchukulia mfano hapa, ukiona price imepanda kutoka hapo hadi hapo, juu yao ni buyer. Ukiona price imeshuka hadi hapo, juu yao ni seller wameshusha. Hapo buyer wamepandisha, hapa seller wameishusha, buyer wamepandisha. Hivyo hivyo ndio inavyoenda, ndio buyer na seller ndio wameidominate soko. Umeona, buyer na seller hivyo. Umeona? Ukiona kwa mfano kama kutoka hapo unaweza ukapima kutoka hapa hadi huku, buyer wameipandisha, kutoka hapo hadi huku seller wameishusha bei. Unaona? Kwa hiyo kwa soko ni hao buyer na seller. Sasa katika hawa buyer na seller, kitu basic kabisa cha kuelewa hapa ni kwamba buyer hawa ni kawaida yao ni wanunuzi, watu wanaonunua. Buyer watu wanaonunua, wao wanapandisha bei na wao seller wanashusha bei. Lakini katika trading tunavyozungumzia buyer na seller, tusije tukajichanganya tukachukulia kwamba ni kama mtu anavyoenda dukani kununua kitu au mtu au muuza duka anavyouza bidhaa zake. Buying na selling kwenye forex ina maana tofauti kabisa. Yani, tuweke hapo buying na selling kwenye forex, kwenye trading ina maana tofauti. Na maana ya buying na selling kwenye trading ni hivi. Tunaposema kwamba buying au kubuy hapa, ngoja ili nikuelezee vizuri hii concept, naomba nifute. Tuseme tuna buy, tuna kuuza na kununua. Buy na sell. Maana ya kubuy kwenye forex ni kwamba ni tuna, yani maana yake ni hii, ni very very simple, lakini unaweza uka compromise. Maana ya kubuy ni kwamba ni kutarajia, tunatarajia kwamba price ya stock fulani au currency fulani, umeona, ama crypto fulani itapanda thamani, ndio maana ya kubuy. Na sio kubuy maana yake kwamba unaenda kununua bidhaa unaichukua unakuwa unayo labda au namna gani, no. Maana yake ni kwamba na anticipate, tunatarajia. Tena naomba niandike kabisa, kwa sababu hivi vitu vina confuse watu wengi sana, wana complicate mambo kati vitu ni very very simple. Maana ya kubuy kwenye trading ama kwenye forex ni kwamba tuna ama wewe mwenyewe unatarajia bei itapanda kwa kipindi fulani, katika kipindi fulani. Hiyo ndo maana ya kubuy, na maana ya kusell ni kinyume chake, ni kwamba unatarajia bei itashuka katika wakati fulani ama kipindi fulani. Hiyo ndo maana ya buy na sell. Na kwa maana nyingine, haya maneno utakutana nayo sana. Buying kwa maana nyingine huwa tunasema ni long, kwenda long. Hii ni maana nyingine ya kubuy. Na hii sell kwa maana nyingine huwa tunasema kwenda short. Hili ni neno lingine la kubuy, utakutana nalo tu ukiwa una trade huko, lazima utakutana nalo. Sasa hapo Hapo hadi hapo. Kwa hiyo maana ya kubuy kwenye forex ni kwamba unatarajia bei itapanda na maana ya kusell ni kwamba unatarajia bei itashuka. Na of course ina make sense kwa sababu haya, unaweza kusema kubuy ukaichukulia kwamba ni kununua bidhaa, lakini unaizungumziaje situation ya kusell ambapo trader anaenda kusell bila kununua kitu? Katika uhalisia maisha yetu ya kawaida huwezi kuuza kitu ambacho hauna, na lazima uwe nacho, lazima ukinunue kwanza, ukimiliki ndio ukiuze. Lakini kwenye forex unauza kitu ambacho hauna, na ndio maana neno zuri au lugha nzuri ya kusell waga tunasema ni short. Unaenda short, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unalipa hasara soko kwa maana ya kwamba unaamini bei itashuka ama hiyo currency ama hiyo asset itashuka thamani. Kwa hiyo unalipa hasara soko. Similiki. Mimi naweza nikaona leo labda stock ya Tesla, nikaangalia nikafanya vipimo vyangu, uchambuzi wangu, nikahisi itashuka thamani, naenda direct naenda kuisell. Hata kama sina, sikuinunua, sikuwa ninayo, naenda kuisell, na ikiwa inashuka thamani mimi napata faida. Vivyo hivyo kwenye buying. Umeona, mimi nikiona kwamba stock ya Tesla kutokana na bana information fulani, nimeshakusanya data zangu, nimefanya uchambuzi, nikaona hii stock itaenda kupanda thamani, maana yake naenda kuibuy, maana yake natarajia kwamba hii itapanda thamani. Hiyo ndo maana ukitaka kuanza kuelewa hivi vitu, yani ile kabisa katika maana yake halisi ya trading ndo hiyo. Buy unatarajia bei itapanda, short ama sell unatarajia bei itashuka. Simple. Umeona? Mimi hapo utakuwa umenielewa vizuri. Tukitoka hapo, kitu kingine ambacho ni very very important kukielewa mapema kabisa kwenye basic ni kwamba tumeshazungumzia mabenki na watu ambao wana participate au watu ambao wana engage kwenye biashara. Kuja kuwazungumzia namna maana ya kubuy na kusell kwenye biashara. Sasa tuangalie namna gani wewe kama trader unapata hela au matrader au sisi tunapata hela. Sisi wako tunapata hela huko kwenye forex. Unapata hela kwa kufanya tunasema kwamba predictions, lakini predictions za huku sio kama za kwenye mpira wa miguu kwamba una predict sijui namna gani. No, predictions za huku ni kwamba una predict kitu kulingana na data, una predict kitu kulingana na